Hii imetupata saa ngapi na hali ilikuwa vipi kwa muktasari tu, na naomba kwamba pengine utaturuhusu tu urejelee tena, manake tunajua kwamba una shughuli nyingi ambazo tayari zimeanza kuandama.
Shukran sana. Kwa majina naitwa Imran, constituency manager ofisi ya mbunge Kibra. Nitazungumza kwa niaba ya jamii ya familia. Ana mheshimiwa aliaga mwendo wa saa 9, saa 10 kasorobo, na aliletwa hapa jana. Hakuwa anasikia vizuri, alikuwa na appointments mbili, saa 4 asubuhi na ingine saa 8 na nusu mchana, na vile hakuwa anasikia vizuri ilibidi aletwe mapema. So jioni hakuwa anasikia vizuri, daktari wakapendekeza aweze kulazwa, na kufikia mwendo wa saa 2 usiku hali yake haikuwa nzuri sana, ikabidi apelekwe kwa nyumba ya hali mahututi ICU. Amekuwa hapo usiku nzima na ametuacha.
Na pengine kwamba ni yeye mwenyewe alikataa kwamba asiweze kupewa usaidizi wa mashine, yani life support. Ni kweli alikuwa ametoa huo uamuzi? Manake nafahamishwa kwamba familia ilikuwa imeamua aweze kuwa katika usaidizi.
Uamuzi wake ilikuwa hiyo, na sisi kama familia vile vile tulikuwa tumekubaliana na hiyo uamuzi. Yes, hakuna mambo ya life support. Yes.
Kwa hivyo kuanzia sasa pengine ndivyo yamejiri, pengine tutarajie nini ama mipangilio kuanzia sasa ni vipi?
Mipangilio, tunakutana sasa hivi familia na marafiki, very close friends, we are meeting to make plans for the burial arrangements, na tungeomba wakazi wetu wa Kibra, wa Kenya kwa jumla, wawe na utulivu, wawe na utulivu kwa sababu mbunge alikuwa mtu mtulivu na ametuacha na lazima tumpe.